Hakika hii vita inazidi kuwa kali, ama niseme tu ni kali kweli kweli, na hapa ilipofikia inabidi mrembo wetu Zuchu awe makini kweli kweli, afunge na kuomba, otherwise anaweza akambulia mabua ama anaweza akakuta manyoya kwamba kuku wote ameshaliwa ama nyama yote imeshaliwa na bakiziwa tu manyoya pale, kwa sababu kuna namna fulani hivi wanawake sasa hivi wameibuka kumtaka huyu Diamond Platnumz, especially wale ma ex, na wamekuwa na mseduce Diamond Platnumz kiasi cha kwamba hata yeye pia design fulani hivi anakuwa anaridhia. Mimi ninachokiamini ama ninachokiona ama kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kwamba pale mtu anapoachana na wewe, of course huwa atakufuatilia sawa, lakini si mtu ambaye ataweka ukaribu na wewe ama kuonyesha dhahiri kwamba bado anakuhitaji. Kuna wengine hawataki kabisa kukuona na hawataki kabisa kukusupport katika mambo yako, lakini imekuwa ni kitu cha ajabu kwa huyu mrembo Lynn Official Lynn. Tulipata kumuona hata katika mawiki yaliyopita, mawiki kadhaa aliyopita, alivyokuwa anajitapa kwa kumuumiza Zuchu na kumuita kwamba yeye ni mke mwenzake. Of course ile jambo liliisha na tukamwona namna ambavyo Zuchu ameplay part yake vizuri kweli kweli katika kuhakikisha kwamba Official Lynn anaondoka na anamwachia bana uwanja wake ama anamwachia mtu wake. Na pale ambapo tulipomuona Official Lynn ameandika kwamba yuko single, kila mmoja akashusha pumzi na kumpa kongole Zuchu na kumwambia Zuchu, hongera, umewini mama, umeweza kurudisha mpira wako ama umeweza kurudisha kilicho chako. Kumbe haikuwa hivyo. Official Lynn bado anajiendelea kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Huyu ni ex. Can you imagine leo hii ukakuta pengine Tanasha Donna ana play wimbo wake Diamond Platnumz ama anacheza, ama Hamisa Mobetto ukute ana play wimbo wa Diamond Platnumz, baby daddy wake huyu ama ex wake huyu, au anaucheza ama kuimba. Unaona tu kwa namna moja ama nyingine kitu ambacho kitakujia akilini kwa muda huo kwa haraka sana, utaona kama ni mtu ambaye anajipendekeza hivi, japokuwa ni namna fulani ya kumsapoti mtu. Kwa mfano Zari ni mtu ambaye ana play sana nyimbo za Diamond, si kwamba ni kujipendekeza, anasapoti kwa sababu anajua ile ni kazi ya baby daddy wangu, ina maana pale yeye ndipo anapopatia riziki. Nikimsapoti mimi, kitendo cha mimi kuposti, kuna wengine bado huu wimbo haujawafikia ama hawajajua pengine ni wanani ama nini. Kwa kitendo cha mimi kuposti watu wangu wakaona, inamtengenezea Diamond Platnumz kupata watu wengi wanaomtazama ama kudownload wimbo ama kusikiliza, kuview wimbo huo. Kwa ni namna moja umeweza kumsupport mwenzio. Ila sasa kwa huyu Lynn, jamani jamani, kitu ambacho kimeshangaza zaidi na yeye Diamond Platnumz ameonyesha hali ya kumsupport huyu ex wake. Can you imagine? Yani unajua kuna ile kuimba, yani kwamba alichokifanya hapa Official Lynn ni kama ameimba hivi nyimbo za Diamond Platnumz. Diamond hakuweza kupotezea, akazichukua zile nyimbo akaziposti kwake. Yani akaziposti kwa upande wake kule kwenye Insta story, amerepost kama vile ambavyo watu kadha wa kadha wanafanya challenge za nyimbo zake hizi ambazo ameziachia siku za hivi karibuni akishirikiana na watu kadha wa kadha, anakuwa anawaposti. Sasa hata kwa huyu Lynn naye amefanya challenge ya wimbo huo, za nyimbo hizo, ikiwemo ile Superstar na Diamond Platnumz amemposti kupitia kwenye Insta story yake. Sasa hapo unadhani inakuja picha gani? Nakumbuka hata kipindi kile Faima alivyokuwa anajipendekeza pendekeza ama kumtaka Rayvanny, kitu ambacho alikuwa akikifanya ni kuplay ama kuimba nyimbo za Rayvanny. Lakini Rayvanny alionyesha kwamba yeye ame move on mazima, yupo upande wa Paula, kwa hiyo hakutaka hata kugeuza masikio ama kuona kile ambacho amekiposti Faima pengine na kuweza kukiriposti huku kuonyesha kwamba baby mama wangu amenionyesha support. Hapana, kwa sababu tayari alikuwa na mahusiano mengine. Hata kama ni mzazi mwenzangu amefanya kitu nikiposti, huo ni ugomvi mwingine kwa mahusiano yangu mapya, akawa anaacha. Lakini akaja kuposti kipindi ambacho tayari dunia nzima ilikuwa inajua kwamba Paula na Rayvanny hawana mahusiano, ndo akaja akaposti ule wimbo wa wimbo gani ule wa Mzuri ambao ameimba na Barnaba. Yule Faima alijiposti akiimba ule wimbo, na yeye Rayvanny akamposti kupitia Snapchat yake na kwenye feed yake pale Instagram. Watu kila mmoja akawa sasa ndo akaamini kwamba hapa kuna namna, yani kwamba ni kweli kumbe Paula ameachana na Rayvanny, kwa sababu kipindi kile hawakuwa wote pamoja, na akaweza kabisa kumfollow back, yani kumfollow again, kwa sababu aliunfollowiana ama kublokiana. Sasa hiki ndo kitu tunachokishuhudia hapa kwa Diamond Platnumz, kwamba anajaribu kutuambia kwamba yeye hana shida na huyu ex. Ina maana hata huyu Official Lynn pengine kuna namna fulani hivi anajiletaleta kwa Diamond Platnumz, na Diamond tayari ameshafungua hivi madirisha. Pengine huyu ndiye Achana na huyu, kuna huyu Tuerny ambaye leo hii pia amekuja kuzungumza hadharani kwamba ameshindwa kuficha upendo wake. Yaani siri hana kabisa upendo wake, yani kwenye upendo hana siri, amemwanika kama nguo. Yani aliandika hamnaga siri, upendo wangu nimeuanika kama nguo, alafu akaposti picha ya Diamond Platnumz. Anamaanisha nini? Kwamba anamzimikia Diamond Platnumz na sio siri. Kwa ameona tu kumwanika kama nguo kwamba mimi nakupenda wewe. Hatujui kama yupo naye kwenye mahusiano ama nini. Kwa Diamond ni mtu ambaye anapendwa na wanawake wengi. Na hii vita imekuja kipindi hiki, kipindi ambacho Zuchu anaanza mahusiano na Diamond Platnumz, mambo haya wala hayakuwepo. Sasa sijui ameona Diamond anasema kwamba anakaribia kuoa, ndo hawa wamekuja kuja ama ni vipi? Lakini kitu ambacho kinaonekana hapo hata kwa huyo Official Lin, kuna nyimbo ambazo ameziimba za Diamond Platnumz, akamtagi Diamond, Diamond akazichukua zile video akaziposti kwenye Insta story yake, video mbili katika nyakati tofauti tofauti. Huyo Lin katika nguo zake za kutamanisha kweli kweli, kwa sababu alikuwa amevaa topu, tumbo lote liko wazi, kama unaofahamu ni mtu wa bata. Ameimba nyimbo za Diamond na Diamond ameappreciate na kumrepost huyo Official Lin X. Jamani, X. Unataka kuniambia Diamond Platnumz ina maana ikatokea hapo Tanasha Donna amefanya kitu ama Hamisa Mobetto amefanya kitu ataposti, kwa sababu hata Zari kuna kipindi akifanyaga challenge za Diamond Platnumz, Diamond anakuwa anampost. Kwa hiyo kumbe Diamond ana shida, lakini hii inaweza ikatengeneza picha nyingine kwamba inakuwaje, ninyi ni maex bana, alafu tena mnafanya vitu kama hivyo, ni kama inaonekana mmoja wapo anataka ukaribu, alafu kitendo cha Diamond kufungua mapazia hata kama amefanya challenge, kwani wote wanaofanya challenge lazima waposti. Kwa kitendo cha kumposti Lin ni kuonyesha kwamba ni mtu ambaye pia anamfagilia. Na vile vile tumeona namna ambavyo alimtagi naye Diamond Platnumz akaona. Kwa hiyo si watu ambao wame unfollowiana, ina maana kwenye peji zao kila mmoja ana nafasi ya kumuona mwenzie na kumfuatilia. Kwa kweli hawa ni maex ambao bila shaka wanapasha viporo. Inabidi Zuchu akae kwa kutulia, kuna namna fulani hapa mambo sasa hivi yanaweza yakageuka, lakini Zuchu anamwamini sana Diamond Platnumz na anaamini kwamba hiki ndio cha kwake, hata kama iweje, yani anaamini kwa Diamond Platnumz yeye amefika, hata kama kuna watu wengine ambao wanamtamani, lakini anaamini yeye ndio yeye, na ndio maana tumeona ameweza kumpatia zawadi yake ya birthday Diamond Platnumz, na akasema you will always be my hero, yani kwamba kila wakati kila mara wewe utakuwa hero wangu, shujaa wangu, jemedari wangu, wewe hero wangu. Can you imagine mtu amwambia bosi wake hivyo na makisi kama yote? Kwa hiyo wala hatishwi na haya mambo yanayoendelea, anamwamini zaidi Diamond Platnumz kuliko vile ambavyo sisi tunamwamini na kumuona. Anyway, achilia comment yako juu ya hiki ambacho Diamond amekionyesha kwa ex wake huyu Lin. Kwa official Lin,